Timu ya soka kwa chipukizi ya Old Town ndio mabingwa wa soka kwa kitengo cha chipukizi wasiozidi umri wa miaka baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tudor kwenye fainali za michuano ya FKF kwa chipukizi jijini Mvita, kaunti ya Mombasa. Katika kitengo cha wavulana walio chini ya umri wa miaka 15, Sergoit Youth ilishinda Bandari Youth kwa mikwaju ya penalti baada ya sare ya bao 1-1 kwenye muda wa kawaida. Mombasa City ilitamba kwenye kitengo cha vijana wasiozidi umri wa miaka 17 kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Old Town. Akizungumza baada ya michezo hiyo, kinara wa FKF jijini Mombasa, Alamin Ahmed Abdullah, alisema ligi hiyo ilianzishwa ili kutambua kukuza vipaji vya soka kaunti hiyo. Mashindano hayo yalivutia timu 786 kutoka kaunti sita ambazo ni pamoja na Turkana, Kakamega, Kisumu, Nakuru, Mombasa na Nairobi. Ligi hiyo ilianza mwezi Agosti mwaka jana, ilivutia timu 50 za Mombasa kutoka kaunti ndogo ya Likoni na Mvita.
Kitu cha kwanza ambazo mimi nitafanya kama Mombasa County Chairman ni kuleta watu wote pamoja, stakeholders wote pamoja, ambao currently nimefanya last week kuwaita former international coaches.
Hizi youth leagues kitambo zimekuwa zimetekelezwa sana ama hazijakuwa zikizingatiwa. Lakini tukiangalia kulingana hata na ile national office na kulingana na dispensation ya mpira katika nchi yetu sasa hii, tumeweza kuona hata under 17 ya girls wameenda mpaka World Cup.
Kama FKF walivyofanya hivi kuweka tour zile teams ziko around ni kupunguza kama cost ile ya kusafiri. Sasa hakuna kusafiri, wanatembea 5 kilometers within, wanatembea tu.